Jeshi la Polisi kikosi cha Bohari Kuu imepiga marufuku kwa mafundi wanaoshona mitaani kuto kujihusisha na ushonaji wa sare za polisi, kwani kufanya hivyo ni kosa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Hayo yamesemwa na Inspekta Lekodria akiongea katika mahojiano maalum na Ayo TV na kusisitiza kuwa kumekuwa na tabia baadhi ya mafundi mitaani kuwashonea askari sare, na wakati mwingine mafundi hao wanazitoa sare hizo kwa uhalifu kwenda kufanya uhalifu, huku akijua hilo ni kosa, kwani wenye wajibu wa kuwashonea askari sare ni Bohari Kuu ya Polisi pekee.
Kitengo hiki pia kina kazi ya kushona sare za jeshi la polisi ili kuwapa askari wote muonekano mzuri. Kikosi cha Bohari Kuu ndicho chenye mamlaka au chenye kazi kubwa ya kupokea mali, kuhifadhi na kugawa mali hizo za polisi nchi nzima. Aidha, kikosi cha polisi ndio kinasimamia ushonaji wa sare za polisi ili kudhibiti ushonaji holela unaoweza kupatikana mitaani. Mtu yote anayeshona mtaani au anayepatikana na sare za polisi ni kosa la jinai. Kwa hiyo endapo mtu yote atapatikana na sare za jeshi la polisi au atakutwa anashona, atafikishwa mahakamani. Kwa mfano, tumeona matukio mbalimbali yanajitokeza mtaani. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na sare za polisi na wanaingia barabarani kutekeleza majukumu ya polisi isivyo halali. Kwa hiyo watu hao wamekuwa wakikamatwa na kufikishwa mahakamani ili kuchukuliwa hatua za kisheria.